Tuna watu wanazungumza ambao ni viongozi, wamekuwa viongozi waandamizi wa muda mrefu ndani ya chama chetu. Wanajua utaratibu wa communication ndani ya chama chetu. Wanajua wapi pa kusema nini wakati gani. Tunawasisitiza wafanye hivyo. Asante sana.
Naitwa Bereza kutoka Kipepeo. Nataka nizungumzie kuhusu maadili ambayo walisema nyinyi hamsaini hamna. Sasa nilitaka kufahamu kwa sababu kuna chama kimesaini na kinasema kwamba kitaenda mahakamani. Sasa nyinyi ambao hamjasaini, labda kama vile ambavyo walivisaini, labda kuna kitu gani ambacho nyinyi mnasema hata kama wamesaini lakini hakipo sawa?
Ni vingi. Sisi tunataka reforms za kisheria, reforms za kikatiba na reforms za maadili yenyewe. Nimetoa mfano kwamba maadili anasema mtu asiingie na simu kwenye chumba cha kupigia kura. Chumba cha kupigia kura kinatakiwa kuwa wazi iwezekanavyo ili kila mtu aone kura imepigwa, imehesabiwa na ndio iliyopigwa. Sasa unapozuia ni sehemu ya kuondoa uwazi. Kwa kuanzia kwenye maadili yenyewe kuna makosa, kwenye sheria kuna makosa. Hii wanayosema si wamefanya mabadiliko ni skimish. Unaposema kwamba wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi, lakini wewe huyo huyo unasema viongozi waandamizi kwenye wilaya. Kiongozi mwandamizi kwenye wilaya ni nani? Ni DAS. Wakurugenzi hatukuwapinga kwa sababu ya majina yao, tuliwapinga kwa sababu wanateuliwa na rais na wanapokea maelekezo ya rais. Sasa DAS ni nani? Anateuliwa na nani? DSO anateuliwa na nani? Sijui katibu nani, wakuu wa idara wako chini ya nani? Walimu wenyewe, utumishi wetu hauko independent. Ndio maana hata walimu si na nini na watumishi wote wa serikali wanaogopa kudai hata madai yao. Sisi tunasema tusemee, tufanyie hivi, kwa sababu katiba yetu ibara ya 35 extension ya mkono wa rais inaenda mpaka kwa mwalimu wa shule ya msingi au mtendaji.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.